Matarajio yangu, gavana najua aliwatuahidi atatusaidia, lakini tunashangaa wenye kumsaidia kazi. Sasa hii tunataka tukamwapishe, sisi tunaachwa chini na gari, tunatupwa chini na gari inaenda tupu. Kwa nini wakati wa kura hatukuwa tunachaguliwa? Na wametaja kwa majina. Kwa nini wakati wa kura hakuwa na majina? Tunataka kujua kwa nini serikali iko hivyo.
Mlikuwa mmeambiwa aje kabla mkuja hapa? Mliambiwa aje?
Tulikuwa tumeambiwa usafiri ni wa bure mpaka tukamwapisha gavana wetu.
Ndio.
Sasa hii imekuwa ni kwa majina. Wale wa majina ndio walipiga kura ama tulipiga sote?
Nyote.
Tulipiga sote kwa majina. Na sasa kwa nini sisi tunaachwa chini?
Kwa hivyo maombi yenu ni yapi? Yani kwa wakuja afanyeje?
Alete gari, sisi tuko hapa. Alete gari na usafiri wetu tufike, tumfikie.
Alafu swali lingine, matarajio yako ni gani sasa kwa serikali ya Wakujaa? Watarajia wataka wafanye nini nyinyi watu wa Taita Taveta?
Atufanyie kazi kwa usawa kama vile tulimpigia kura,
Bila ukabila.
bila ukabila, bila kujua.
Shukran.
Naam, hapa katika mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, ni wakazi tu wanaeleza ghadhabu zao baada ya kuachwa na gari lililokuwa linaenda pale Mwatunge Grounds kumwapisha Gavana Andrew Mwadime, na nimeweza tu kuzungumza nao wakaelezea masikitiko yao kwa nini wameachwa, na ningependa tu kupata mwingine tuweze kutuelezea, je, utaratibu ulikuwa ni upi? Wacha niongee tu na huyu ndugu yangu. Utaratibu ulikuwa ni upi kabla mkuja hapa?
Tuliambiwa tuje uwanjani tutapata gari za usafiri bure, bila majina, bila chochote. Tulipofika hapa tumepata kwenda ni majina. Sijui ni ukabila, sijui nini. Tukipiga kura tulikuwa hakuna ukabila. Tulikwenda kuchukua certificate kwa gavana wetu, tulienda bila ukabila. Tulishinda nao pale mpaka saa 4 usiku bila ukabila. Tukaenda kule kwengine bila ukabila. Leo hii nini kinatendeka kama sisi watu wa soko, watu wa chini, mbona hatutambulikani?
Kwa hivyo mlikuwa mnataka
Usafiri maanake asubuhi, mchana mwema kuonekana asubuhi. Je, tukianza hivi tutamalizia wapi?
Lakini wacha niweze tu kukuuliza, wajua gavana mwenyewe Andrew Mwadime hajui kilichotendeka, ni wale wandani wake, wale washirika wake, sio yeye. Kwa hivyo hawezi mlaumu yeye moja kwa moja. Ndio.
Sisi tunaomba saa moja tulimchagua kwa roho moja na alianza hivyo hivyo. Leo hii pia yeye anaanza hivyo hivyo jamani. Mbona wakati wa kura kulikuwa hakuna watu wake? Yeye alikuwa anatujua express.
Na sasa kando na hayo masaibu ambayo nasema mnapitia, sasa wewe kama mkazi wa Voi, wewe matarajio yako sasa kwa serikali yake?
Matarajio ya gavana wetu, tungeomba atuelewe kwa watoto wetu kwa masomo, atusomeshe watoto hospitalini, atuwekee madawa, atufanyie kazi. Sasa biashara watu wa chini hatujali, tumesumbuliwa na license siku nyingi. Tunaomba atukumbuke mambo ya license huko sokoni, tumeteseka. Tuhamishe soko hii, tunahamishwa hii, tunahamishwa hii. Tungeomba atuwekee soko pale pamoja, basari iwe haona kabila, basari isiuzwe, ije inajazwa pale na inauzwa bila kujulikana. Tungependa kama ni watoto watachukuliwa Voi County, wachukuliwe kila kona, mtoto mtoto, tuwe tuna matarajio, maanake yale ndio matarajio yetu, ndio nini ya kesho, ndio vision ya kesho.
Labda tupate maoni ya mama mmoja hapa kuhusiana na
Ndio, wacha tuweze tu kuweza kuangalia tuone kama tunaweza mhoji mama mmoja ambaye nikiweza tu kuangalia nyuso zao ni nyuso ambazo hawana furaha hapa, wamesikitika sana kwa kuachwa na gari lililokuwa linaelekea katika uwanja wa Mwatunge Grounds kumwapisha Gavana Andrew Mwadime. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Ndio. Kwa hivyo yani kumetendeka nini mpaka mkaachwa?
Kuanzia juzi tunasikia kuna magari hapa, tukuje hapa uwanjani tutabebwa tupelekwe hapo kwa sherehe, lakini tumefika hapa watu wanabaguliwa, wengine wameingia kwa magari ambao hata si wafuasi wa, lakini hatuwezi sema ni wafuasi wake. Sasa hii sisi sote ni kiongozi wetu, lazima asituache nyuma. Tutakwenda tusherekee, tuone gavana wetu akiapishwa.
Ndio, ombi lako kwa Gavana Andrew Mwadime ni lipi?
Mi naomba venye tuko hapa hivi atumane gari, tunataka kwenda, alafu sisi akiwa anafanya kazi asibague, afanye kote kote. Hii ni Taita Taveta, afanyie kila mtu aridhike venye ameingia, maana asipofanya ni miaka 5 anaenda nyumbani.
Ndio. Asante sana kwa kuzungumza nasi.